Hello, habari za muda huu popote ulipo, habari za mchana, habari za saizi. Karibu sana katika darasa hili na katika chaneli hii. Mimi ni mtafiti wa tiba asili na mitishamba, naitwa Dr. Merry. Karibu sana, tunaendelea na madarasa ya kila siku. Naenda kufundisha vitu vingi, vitu ambavyo hutakaa uvisahau na vitakusaidia sana kama endapo wewe utakuwa na juhudi ya kutumia vitu hivi. Kama kawaida, naenda kufundisha namna ya kutumia udi wa Saiflora au udi maka kama unavyouona. Huu hapa unaitwa Saiflora. Nadhani mnauona unaitwa Saiflora. Na huu udi ni udi ambao una nguvu sana kiroho. Huu udi ukiutumia basi wewe na nuksi mikosi itakukaa mbali sana, kama endapo utatumia kwa usahihi kama navyoenda kukufundisha sasa hivi. Sikiliza na tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kupata hiki ambacho naenda kufundisha sasa hivi. Na kuomba subscribe, share video hii na wengine waweze kupata elimu hii ambayo naenda kufundisha sasa hivi. Popote ulipo, nadhani huu udi wa Saiflora unaweza ukapatikana, uwe Tanzania au nje, huu udi wa Saiflora unapatikana kirahisi kabisa. Kama kawaida katika matumizi ya udi wa Saiflora, Saiflora inatumika sana katika kuita mizimu, katika kufungua mizimu, katika kuita viumbe wa heri, viumbe wazuri. Saiflora ni udi ambao uko vizuri na una nguvu kubwa sana kiroho. 99% huu udi ukiuchoma nyumbani kwako, basi hiyo nyumba inatawala amani. Kama kuna mtu anasumbuliwa na viumbe wabaya katika kichwa chake, basi udi ukiuchoma yule mtu ataanza kupandisha. Lakini pia watu ambao wanatawaliwa na viumbe wazuri, viumbe wa heri, ukichoma huu udi, basi udi huu yule mtu atajisikia amani, atajisikia furaha kabisa, kichwa chake kitatulia. Kwa hivyo kuna aina mbili za watu. Kuna mtu mwingine anaishi na viumbe ambao ni wabaya, lakini kuna mtu mwingine anaishi na viumbe ambao ni wazuri. Kwa hivyo kipimo cha huu udi ni kukuangalia wewe unaishi na akina nani katika mwili wako. Kwa hivyo huu udi ukiuchoma utakufukuzia viumbe wachafu na utakufukuzia viumbe wabaya. Lakini vile vile huu udi ukiuchoma huu utakuvutia viumbe wazuri wa heri, viumbe wa kukupa furaha, viumbe wa kukupa amani, viumbe ambao watakupa wewe furaha kila siku. Yaani watakuondolea wewe negative energy na watakukuza na kuwa mtu wa kiroho kweli kweli. Utakuwa sio mtu wa makasiriko, utakuwa mtu ambaye ni wa kuepukana na changamoto zote. Yaani wewe katika kelele utakuwa ni mtu ambaye hataki kelele, utakuwa ni mtu ambaye hapendi umbea, utakuwa ni mtu ambaye hapendi chuki. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa amani, mtu wa kupatanisha, mtu wa furaha, mtu wa masikilizano, na utakuwa ni mtu ambaye utapendwa na watu, utakimbiliwa na watu. Mvuto huu utakuwa ni wa ajabu kwako. Huu mvuto sio wa kawaida, ni mvuto ambao ni mkubwa sana katika maisha yako. Kwa hivyo hakikisha uwe na huu udi wa Saiflora. Saiflora imekuwa ikitumika kwa karne nyingi na miaka mingi sana, na popote wanatumia sana huu udi. Kwa hivyo maisha ya kawaida, hakikisha unafukuza nguvu mbaya katika mji wako, hakikisha unafukuza nguvu mbaya katika mwili wako. Ukiwa ni mtu wa kufukuza nguvu mbaya, utapendwa, utakumbukwa, utalipwa madeni. Wewe utakutana na fursa nyingi ambazo hizo fursa zitakusaidia wewe kutatua changamoto zako nyingi nyingi sana. Mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Dr. Merry na kuomba subscribe. Share video hii na wengine waweze kupata elimu hii. Comment kwenye section ili kujifunza mambo mengi makubwa na mambo ambayo yatakusaidia sana wewe kutatua changamoto zako za kiroho.
Kama wewe umekuwa ukifuatilia madarasa yangu ya YouTube na kama wewe unasumbuliwa na changamoto nyingi sana katika mazingira yako, basi hakikisha unanitumia ujumbe, nitakusaidia changamoto yako, nitakupa ushauri. Kama wewe unahitaji tiba, basi vilevile utaweza kuwasiliana na mimi na kuweza kusaidia changamoto yako. Tutaonana katika video nyingine na katika darasa lingine. Hakikisha unafanyia kazi ambayo nimekufundisha hapa katika hii video ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi.